Okay, personally for me, I'm more of an introvert. So history ya kibanda, mama mboga and everything, mi naitishanga nikiwa kwa nyumba. And then in like 3 months time, tukapata pesa mingi, akanunua gari yake ya kwanza. So mi sitembeangi.
We? Katrina, unaona baby girl? Maisha inaweza change tu hivyo. Kanunua gari yake atembea, sasa amepewa yake. Umejua kudrive?
Hapana, lakini najua kwenda mbele.
Okay, unaendanga aje mbele?
Mm? Kudrive kwenda mbele najua, lakini kurudi nyuma na kupark sijui, like, niko driving school saizi.
Oh.
Eh,
Yaani in short anajua kufinya mafuta, but steering hiyo gari yangu amegongesha gongesha sana.
steering ukishika inafanyanga hivi na songa songa haikai pamoja
Amegongesha hiyo gari yangu sana.
Ukishika steering inafanya nini?
hivi, inatingika, ina dance, iende hivi straight hivi juu.
Na unataka ifanye nini? Hey! We? Guys, it's true. She's 18. Trust me, she's 18. From the conversations we've had for the last about 2 hours, damn, she is 18. God damn.
Lakini baby ameanza kunifunza, so natokanga driving school, nikikuja home tunaenda na gari yake yangu.
Ta shida ya hiyo pia ni namfunza kudrive. Okay, nimwambia tu hii mafuta kanyaga vizuri na hii steering ipeleke penye unataka kuenda. Kidogo tu anaenda tu mbele kidogo. Angalia angalia inaenda huko, ishike ishike. Ishike gari aje tena na inaenda huko na ako na brake na kila kitu.
Bro, mkitaka kukosana, endelea kumfundisha kudrive, okay?
Amegonga gonga yangu.
Si ndio nakwambia mkitaka kukosana endelea.
Si mi niligonga, ni gari ilienda huko.
Hapo ndio couples hukosania, eh?
Ai baby, si mi niligonga, si ni alikuwa ananionyesha gari kenda huko.
Oh.
Sasa
Nani alikuwa ameweka hapo kwa driver?
si ni mimi?
Ah. Enyewe ni gari. Oh, ni gari ilienda, si aligonga.
Shida ni hiyo, and then ukijaribu tu kuraise sauti kumwambia unanishautia, anaanza kulia.
Yeah, ni issue.
So mi niko na makosa?
Hapana, usianze hapa, tuko kwa watu. Jana usiku live watu wanatushangaa analia. Watu kwa comment section wame hapana, hapana, usilie sahi hapa.
So baby, mi niko na makosa?
Sahi jana kwa live comment section watu walikuwa na type, yeye alikuwa na nikasema she's the only girlfriend I have. Comment section wakasema na Fatu. Fatu ni nani? Kidogo kidogo watu wamejazana kwa live kutuwatch, yeye analia na mnyamazisha. Like ako hivi na kulia.
Pambana na hali yako.
Usilie.
Nasikia baridi.
So,
Tani baby, funguo za gari usiweke kwa mfuko itapotea.
nitakubebea. Sasa nitakushikia. Niweke hapa.
Usiweke kwa mfuko itapotea.
Sawa. Uko sawa?
Nakupenda babu.
Nakupenda pia.
Baby, nimefanya makosa?
Hapana. Acha tumalize tuende nyumbani. Sawa. Simuulize maswali zingine. Analia haraka. She's so emotional.
Mbona unalia haraka? Unalia nini? Okay, why are we crying now?
Si alikuwa ananishautia?
Saizi.
Alikuwa anasema jana nilikuwa na makosa na mimi sikuwa na makosa.
Hapana, hukuwa na makosa. Hey, nyamaza tuko kwa watu.
Baby, jana nilifanya makosa?
Hapana, hukufanya makosa. Relax. Tupite hiyo, tupite. Tashindwa kumnyamazisha sahi.
So your solution of solving problems ni kuzipita. You need to find the purpose.
Yeah, like you can't find the purpose.
Why?
Isipite. Akiuliza kama kuna makosa anyamazishie hapo. Usipite.
Oh, hakuna makosa. So basically you graze over issues because hutaki alie.
Ukiuliza kuna makosa kuna shida. Hivyo tu.
Baby, si unaniambia vibaya.
Ai, hapana, uko sawa, uko sawa. Kitu ipite, aki. Please. Atalia saa hii hapa tutashindwa kumnyamazisha.
But Okay, Fatu ni nani? Just
Ni hivyo nalilia.
but do you know Fatu?
I don't know. Watu tu ndo wamesema.
Kila mtu comment section, najua aliniambia kila mtu comment section alikuwa anasema ako na msichana anaitwa Fatu. Live ilikuwa na watu 800 na watu walikuwa anasema ako na Fatu. So mimi nilikuwa namuuliza kwa nini ananidanganya.
So ukabelieve watu kuliko believe mtu wako.
Unajua TikTok comment section wanakuanga na chai ya kila mtu. So hao ndo aliniambia, but
Umaitukana online wewe? Na hii roho yako utachukua hiyo kweli? Juu hata hii video tu hii unalia tu peke yake.
Ni hivyo. Yeye ananga makosa.
Mbona unapenda kulia ovyo ovyo?
sipendi kulia.
Haupendi kulia? But unalia saizi.
Hapana, unaona nimenyamaza.
Yeye ali.
No.
Yeye ali.
Anacheka.
Usiemphasize.
Mimi si nimecheka.
Eh, amecheka, yeye hajalia.
Eh. Mimi sijalia.
Uko sawa?
We. Mbona haunanga makosa?
Kama makosa baby iko sinasemanga pole.
Eh.
Nimefanya vibaya nikwambie pole.
Hapana, hujafanya vibaya. Uko sawa?
Obinna, nimefanya makosa nikwambie pole.
Umefanya makosa. Mimi si chali yako. Mimi nitakwambia ukweli. Yes, umefanya makosa. Makosa number 1, kulia bila reason. Hiyo ni makosa.
Lakini mimi silii.
Why you crying? Ovyo ovyo. So,
Ai, baby Obinna ananishautia.
Ai, hapana. Baby nyamaza haki. Please, tuko kwa watu.
Mama asinishautia, ongea pole pole.
Sawa, tuko kwa watu. Sawa basi. Sawa. Nyamaza. Obinna, pita yake. Basi.
okay.
Kila kitu kwa sawa, usisikie baridi.
Mchekesha?
Kwa sawa. Endelee.
Wacha niseme nitoke. Bado unataka kumuoa
Eh.
na uko 100% sure.
Yeah, like yeah, ana maneno ni ile tu shida yake anapenda kukasirika haraka. Like ile
But sasa hajakasirika, anapenda kulia ovyo ovyo. Those are two different things.
hapana.
Anaitumia kama defense mechanism ya it's a manipulation tactic.
Yeye afanyangi makosa. Like maybe makosa ikihappen ile tu imehappen.
Oh, ni Yesu. Oh, makosa inafanyikanga kando yake, basi yeye.
But hafanyi makosa. So unaona ako sawa sahi. Ako sawa.
So ukifika huku juu kwa hizi miaka zetu uta realize problems zikikama watu wanaongea, hawalii. Kulia inakuwa ni last resort kama kuongea imekataa kusolvika, lakini kitu kadogo tu hivi, gari ya wenyewe imejigonga ukidrive, si nimesema vizuri? Gari ya wenyewe imejigonga ukidrive, msee akakwambia come on, kuwa serious.
Ah, huwezi sema hivyo.
Unasema aki pole, nimefanya blunder hivi na hivi na hivi na hivi. Na pia wewe wacha kumweka kwa gari yako na umemlipia driving school.
Hapana, huwezi sema hivyo.
Ni nini wewe? Si ako driving school.
Hapana, nimemlipia driving school kila asubuhi 7 lazima nimpeleke driving school na akimaliza namchukuanga. But after that anaendeshanga huko tukitembea. Ikigongeshwa ama ikinini, no shouting. Pole pole tu.
Peleka gari kwa mechanic, tuendelee.
Itengenezwe kesho pia agongeshe.
And then she's laughing. Wewe unacheka nini?
Si ndivyo, huwezi mshautia huyu.